Habari za saizi, kwa majina naitwa Bwana Ahmed Kombo. Leo niko na ndugu yangu Joseph Yona. Kwanza nitumie fursa hii kuanza kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ametuwezesha mimi na ndugu yangu kuwa na afya njema, tukakutana tukaweza kujadili mambo mapana ya nchi yanayohusu nchi. Na hizi nafasi ni za watu wachache sana. Mungu anawachagua watu wachache sana kwenye taifa fulani, watu special kwa ajili ya kuweza kulitetea taifa lao. Huwa sio wengi, ni watu special ambao ndo sisi ambao tuko katika taifa letu la Tanzania, mimi na ndugu yangu Joseph Yona. Sisi kumwogopa tunamwogopa Mungu tu, wengine tunawaheshimu. Ndio maana tuna uwezo wa kumwambia chochote yoyote mwenye kumvunjia heshima rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, au sio Yona?
Ya kabisa.
Kwa hiyo sasa kilichopo hapa ni kwa tuko tayari. Tuko tayari kwa ajili ya rais wetu. Tuko tayari tupambane kuwapinga madhalimu wenye nia ovu ya taifa letu, kama tuna kina Tundu Antipas Lissu ambao wamesema kwamba wao wako tayari kuwa waasi. Nitakuja kuzungumza kwa ufupi na yeye naye atazungumza kwa ufupi. Kwa hiyo niseme tu kitu kimoja. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, na tunamshukuru kwa kumpa afya njema rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Mwenyezi Mungu aendelee kumpa afya njema rais wetu, awe imara, aendelee kutuongoza vizuri wa Tanzania, na wale waliokuwa hospitalini Mungu awafanyie wepesi wapone, waliotangulia mbele ya haki Mwenyezi Mungu awasamee dhambi zao. Unajua tukianza hivi kidogo inakuwa inasaidia.
Yeah.
Kwa kiufupi nimeweza kusikiliza Yona, nimesikiliza hotuba ya kaka yako Tundu Lissu, ndugu yako Tundu Lissu. Nimeweza kumsikiliza kwa umakini sana. Kipindi namsikiliza kuna mtu mmoja akaniambia, hivi unajua kama huyu zamani alikuwa na tatizo la kuugua?
Daktari wake alikuwa nani yule?
Nani?
Mbunge wa Nzega Kigwangalla ndiye alikuwa daktari wake.
Mbunge Mzega nani? Kigwangalla. Zamani ashakumtibu.
Alishawahi kumtibu. Yeah.
Nasikia alikuwa zinapanda kidogo zile za mwisho wa mwezi zile.
Ndugu wote wote ukoo wao wote wako hivyo.
Ndio tatizo la ukoo. Hatuwezi kulicheka kwa sababu ndo mipango ya Mungu.
Ndio. Yeah.
Hatuwezi kumcheka, ila inawezekana hichi kinachoendelea sasa hivi wao wanamwangalia vizuri. Inawezekana ili tatizo limeanza kurudi tena ukubwani.
Napanda.
Linapanda linapanda linaondoka. Ni tatizo gani? Mfuatilieni mazungumzo yake, mjiulize, hivi kweli huyu ni binadamu wa kawaida? Mtajiuliza tu, hivi kweli ni binadamu wa kawaida? Kiufupi tumesikiliza hotuba yake, tumemsikiliza jinsi alivyoweza kuzungumza, kazungumza maneno mengi sana. Ndio maana nilizungumza kuna kitu kinaitwa udikteta ambao uko ndani ya Chadema. Na hivi sasa vilio vimekuwa vingi ndani ya Chadema. Kuna mada nilizungumza Yona kama miezi miwili iliyopita, nikasema wana Chadema, vigogo wengi wa Chadema wataama Chadema, watahamia ndani ya Chama cha Mapinduzi.
Sawa.
Ndio msimu huu kuanzia mwezi wa 5, mwezi wa 4 mwishoni, mwezi wa 5 watahamia viongozi wengi wa Chadema wenye majina na wenye ushawishi, watahamia ndani ya Chama cha Mapinduzi.
Wakaribie. Wakaribie.
Sababu kuu zinazopelekea wahamie ndani ya Chama cha Mapinduzi ni nini? Kila mmoja ameingia kwenye siasa kwa lengo la kuwa na ndoto ya kuwa kiongozi kwa ajili ya kuwahudumia wananchi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo wameenda Chadema wengine kwa ndoto hiyo, lakini tukiangalia uongozi wa Tundu Lissu unakwenda kuvua ndoto za wale watu kwa sababu ya ndoto ya mtu huyu mmoja. Yeye anajitolea mfano, yeye na Nelson Mandela wanafanana. Ndio mfano wake anaopenda kutoa mara kwa mara, kwamba yeye anataka kufananishwa yeye na Nelson Mandela.
Nelson Mandela, zama tofauti lakini.
Ni zama tofauti hizi.
Yeah.
Zama hizi ni tofauti na zama zile. Lakini watu waliokuwa nao hawana fikra hizo kama alizonazo yeye za kuweza kumkopi Nelson Mandela. Hivi ni jiulizeni. Ndio maana tunasema huyu jamaa Yona, nimekusikia kwenye mada yako moja umezungumza hii kitu. Huyu jamaa familia yake haiko hapa nchini.
Hai.
Kwa hiyo yuko tayari, kama alivyosema kwamba yuko tayari kuwa muasi. Unajua nini maana muasi? Kinachotokea kule Kongo M23, si ndio hivyo?
M23.
Wale ni waasi. Kazi ya waasi ni nini? Kazi ya waasi asilimia kubwa ni kuchafua hali ya hewa ya nchi, kama alivyosema yeye atakichafua.
Yeah.
Tunapozungumza kuchafua hali ya hewa ya nchi, ina maana kuleta vita, kuleta watu kumwaga damu. Ndicho anachokiwaza Tundu Lissu. Ninarudi kuamini kauli za Dr. Slaa za kusema ya kwamba alikubali kuingia mkataba na mashetani.
Yeah, kweli.
Ushanielewa? Nikizungumza hivi Yona, watu wanatutukana sana, lakini leo wamekuwa dhahiri. Je, nyinyi mko tayari kuwa waasi? Ina maana sasa hapa niombe serikali kwa umakini wa hali ya juu, Tundu Lissu aanze kufanyiwa uchunguzi na chama chake. Hiki si chama kama vyama vingine vya kisiasa.
Hili ni kundi la magaidi. Kama mtu amekubali kusema ya kwamba tuko tayari kuwa waasi, hivi jamani, mtafsiri neno waasi, tuko tayari kukichafua. Wanasema ili uchaguzi usifanyike lazima nchi iingie kwenye machafuko, ili uchaguzi usiwepo.
Machafuko.
Mtu mwenye akili timamu, mwenye watoto, mwenye kujua uchungu wa kulea anakwenda kuzungumza maneno kama haya. Je, hazijapanda zile za mwisho wa mwezi? Maana kuna matatizo ya mwisho wa mwezi tunayajua, tumeambiwa jamaa na matatizo mwisho wa mwezi. Mtu kama huyu tunapohangaika kuwatafuta magaidi, gaidi mmojawapo ni huyu
Tundu Lissu.
Tundu Lissu. Amezungumza wazi, hajaficha kitu. Kipindi anaongea na watiania, si ndio hivyo?
Watiania wake.
Watiania wake, maana kashawakataza wasiendelee na zoezi hilo. Hata yeye mwenyewe alikuwa anatamani kuwa rais, agombea urais. Hizi zote ni ngonjera baada ya kuona hoja hakuna, anatafuta huruma sasa, anzishe vurugu. Mwenyewe akasema kabisa akikamatwa, yani kwake ndio inakuwa kama nini, ni sherehe.
Risasi
Risasi zinamwathiri. Anasema kwamba kikamatwa kwake ni sherehe. Kwa ninachojaribu kukisema ya kwamba nina imani asilimia kubwa Wanachadema ni Watanzania wanaoipenda taifa lao, au sio? Hawatoburuzwa na akili ya mtu mmoja mwenye uchu wa madaraka ambaye anasema yuko tayari kukichafua, yuko tayari kuwa muasi. Serikali, tukiona makundi yoyote yanajitokeza, tunajua huyo ni Tundu Lissu. Tukiona makundi yoyote ya fujo yanajitokeza, tunajua huyo ni Tundu Lissu, si mwingine. Sio mtu wa kuachiwa. Nchi hii kuna wawekezaji. Sisi tunaumia. Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Yona anatoka usiku na mchana, amehangaika akatengeneza mpaka filamu ya Royal Tour, akahangaika kaenda huku na huko, lengo kuwaita wawekezaji Tanzania. Tunakubali mtu mjinga mjinga mmoja tu mwenye akili za ovyo anachoamka akiwaza hicho hicho, maana ni bachelor sasa hivi, hana mke. Mabachela sisi tuna matatizo, si ambao tujaoa muda mwingine tuna matatizo. Kwa mwenzetu tunajua bachelor mwenzetu naye ana matatizo. Ushanifahamu?
Kabisa kabisa.
Kwa akiamka akaenda chooni akijisaidia, akiwaza anaenda kuzungumza hichi, anatoka, anajisaidia kwa anasoma gazeti, akitoka huko anakwenda kuyazungumza maneno. Haya si maneno yenye afya kwa taifa. Tuwafikirie wawekezaji ambao wanasikiliza maneno ya wanasiasa hao. Kama mwekezaji alikuwa na haja ya kusema sasa nipanue uwekezaji wangu kwenye nchi, maneno huwa yanaumba.
Kabisa.
Na jambo lolote ili litimie ni lazima litoke ndani ya mdomo. Ina maana Lissu amemaanisha kwamba yeye anakwenda kuwa muasi. Lissu amemaanisha kwamba yeye anakwenda kuwa gaidi. Lissu amemaanisha kwamba yeye anakwenda kukichafua. Lissu amemaanisha kwamba yeye anakwenda kukinukisha, kwamba ili uchaguzi usifanyike. Ina maana nchi iwe na vurugu. Rais wangu, tunakupa hizi salamu kama amiri jeshi. Sio hivyo?
Umejeshi
Kuu kabisa, amiri jeshi mkuu wa taifa letu. Tanzania bado tunahitaji amani. Sisi ni wajumbe ya Watanzania, wajumbe wa Watanzania wengi wapenda amani. Tunajua wanatusaka sana. Mpaka hata ukifuatilia kwenye comment, kuna mtu mmoja alicomment anasemaje? Yaani hawa siku tukiwapata hawa tutawaponda mpaka basi. Yaani watatupiga mpaka hatua za mwisho. Mimi nikasoma comment nikacheka tu basi. Mtu yoyote anaposimama akazungumza jambo kwa niaba ya kuwatetea Watanzania, jua huyo mtu kachaguliwa na Mungu. Hajaje tu mwenyewe. Mimi naiona ni chaguo kutoka kwa Mungu kwamba hawa kwa wakati huu watakwenda kuzungumza hivi, kama alivyochaguliwa rais wetu, kama alivyochaguliwa waziri mkuu, kama alivyochaguliwa makamu wa rais, kama alivyochaguliwa Dr. Biteko na mawaziri wengine, na kama alivyochaguliwa Dr. Hussein Mwinyi. Ndivyo tulivyochaguliwa sisi na Mungu, kwamba kwa sasa mtakwenda kuwatetea Watanzania. Wapo watakaowasikiliza na wapo watakaowabagua. Msiende kukubaliana na uovu huu ambao utaletwa na kina Tundu Lissu. Ndio maana leo unaweza kushtuka tu bwana Ahmed Kombo anaamka asubuhi, anatoa tu matamko, mnajiuliza katokea wapi? Hata Kombo mwenyewe hajui. Ila ni jambo ambalo lilishapangiwa kwenye maisha yake. Kombo lazima atapita katika mfumo huu wa kimaisha. Kombo, Yona lazima atapita katika mfumo huu wa kimaisha. Jiulizeni, baada ya sisi watu wawili, mimi na Yona, tukimuongeza na Musiba, kuna nani mwingine kwenye nchi hii ambaye anajitokeza kuwapambana na kina Tundu Lissu? Zaidi ya wengine wanahaidi majina yao, wanayaficha majina yao, wanawatukana watu kwenye message. Wanawafikishia ujumbe kina Tundu Lissu kwa njia za jumbe za message. Lakini katika nchi nzima tuko watu watatu tu. Nani mwingine Yona kama yupo?
hayo ni sisi.
Mimi, Bwana Ahmed Kombo, Yona pamoja na Musiba. Kwa hiyo sisi tunasema tu kitu kimoja.
Sisi tumesikia kauli za mwenyekiti wao. Wanachadema wote hawana akili zile. Zile ni akili za Tundu Lissu peke yake. Akili zake peke yake. Mimi sidhani hata kama Mnyika anakubaliana na uhuni kama ule. Sidhani kama Mbowe mwenyewe mwenye chama chake anakubaliana na uhuni kama ule. Sidhani kama kina Boni Yai wanakubaliana na uhuni kama ule. Ni kitu ambacho hakipo kabisa. Kwa kiufupi ninachosema kwamba Yona, tunaingia vitani zaidi kumpiga vita Tundu Lissu. Tutajua, tutagundua maradhi yake. Tumeambiwa alikuwa anaugua maradhi ya kupandisha ukichaa. Sasa inawezekana tayari yameanza kupanda. Yameanza kupanda. Watu kama wanakuwa wamerogwa jamani, niwaambie ukweli. Watu kama wanakuwa wamerogwa ndio maana wanakuwa wanatamka tu matamshi ya ovyo ovyo. Au walishaingia mkataba na mashetani, wanahitaji kuona damu za watu zinamwagika kwa taifa hili, kwa serikali yetu tunavyoiamini. Haitakaa ikavunjika amani. Ni taifa ambalo liko imara, ni taifa ambalo limejipanga. Na kuanzia sasa nina imani serikali inamfuatilia door to door Tundu Lissu juu ya kauli zake. Kauli huwa inaumba, na mkimuona mtu anazungumza, jua kuna mikakati na mipango tayari imeshaanza kusukwa. Yona, mimi sina ziada, endelea wewe.
Na mimi kwa kifupi nilikuwa nataka nigusie pale uliposema watu wanakuja kwenye comment, wanakuja kwenye comment.
Ingo nikupe sijui.
Hawa achana nao kwa sababu ni mtu mmoja ana peji 6 anaamua kutukana tu, hamna kitu.
Sawa sawa. Ni sahihi.
Kwa hiyo mimi yale matusi yao ni marashi kwangu.
Ni sahihi kabisa.
Napolitetea taifa ambalo nina watoto hapa, nina wajukuu, nina mama yangu, nina mama mkwe, sijui nina nani, wajomba zangu, shangazi zangu, marafiki zangu.
Yeah. Ni sahihi.
Ninapotetea taifa la hivyo ambalo sitaki tumwage damu kama Bukavu, kama Goma, kama Somalia, kama na sehemu nyingine, niko very serious, siogopi mtu.
Ni sahihi. Ni sahihi. Ni sahihi. Ni sahihi kabisa.
Na ndo maana hata nikiwa upande huo, huyo Lissu anajua. Siku sita kuambia kwenye mkutano na kuwaonya yeye na Mbowe, nikawaambia haiwezekani kuwatengeneza Watanzania wanachama wa Chadema tuwafanyie fujo polisi ili watupige, ionekane polisi wanapiga upinzani. Mimi nilikataa kwenye ule mkutano makao makuu, niko pale ndani, nikataa huo kikao hicho.
Kipindi huko pale ndani.
Bahati nzuri sijui mbaya, wao wakachukua jukumu la kunitafuta na wakaniumiza.
Sawa sawa.
Naendelea kusisitiza, uchaguzi mkuu ni uchaguzi wa kikatiba.
Kabisa.
Dr. Samia amekataa kuongeza hata mwaka mmoja uchaguzi mkuu huko mwezi Oktoba.
Ni sahihi kabisa.
Watanzania wanatakiwa wajue leo sisi tuko hapa kwa sababu tunajua ukweli halisi. Tundu Lissu watoto wake wako Washington, Marekani.
Wow. Kwisha ni sahihi kabisa.
Watoto wa Tundu Lissu ana watoto wawili, narudia, Watanzania wanielewe, labda kama amezaa juzi. Watanzania, Tundu Lissu kwenye ndoa yake Alicia Magabe, mtoto wa Nyamongo, mtoto wa mzee Magabe Nyamongo, Mkuria, amezaa watoto wawili, Agostino Tundu Lissu na Bulale Tundu Lissu, wako Washington, ni raia wa Washington.
Nataka mezana mcheko.
Mke wa Lissu yuko Ubelgiji. Rafiki yake mkubwa Lissu ni Godbless Lema. Watoto wake watatu na mke wake wako Canada. Lissu, Dr. Slaa miaka 6 iliyopita aliwahi kutahadharisha Watanzania kwenye kitabu chake Fasihi Andishi wa Ifutiki.
Kabisa.
Hizi tunazosema zinaweza zikabadilika kidogo kwa sababu inawezekana nimeongeza chumvi.
Ni sahihi.
Fasihi andishi, watu wahariri wanapitia maedita mpaka kitabu kinatoka. Ameandika Tundu Antiphas Lissu yuko tayari kuingia mkataba na shetani kulichafua taifa hili, kulipeleka kuwa Goma na Bukavu.
Ni sahihi. Ni sahihi.
Sasa basi Watanzania, Lissu amesema yuko tayari kukinukisha.
Kumwaga.
Yaani Watanzania waache kwenda kulima, Watanzania waache kwenda kazini, Watanzania waache kwenda kufanya biashara. Kila siku ya Mwenyezi Mungu tukae tunaangalia mabomu, risasi. Yaani Watanzania tuache furaha zetu, tuache maisha yetu.
Ni sahihi. Ni sahihi.
Tuache timu zetu kubwa za Simba na Yanga kufurahia maisha yetu na watoto wetu.
Ni sahihi.
Leo tukae tunamsikiliza mtu mmoja anatuambia anaenda kukiwasha, kukinukisha na anaenda kutangaza uasi katika taifa hili. Eti yeye vijamaa viwili tu, yeye na John Heche, eti wanaenda kunukisha taifa hili. Hivi sisi ni mafyatu au?
Hapo sasa.
Haiwezekani. Na ndio maana tunasema Dr. Samia, rais wa nchi hii, amewapa uhuru na amewaambia muda wowote wakitaka waende wakazungumza naye Ikulu.
Ni sahihi.
Muda wowote wanataka nini, maridhiano, sijui wanataka nini, reform zote hizo. Dr. Samia, ninakwambia kwamba katika reform, na muda sio mrefu wale wanazuoni wanaenda kutoa tamko yale ambayo rais alifuatwa Ikulu na wao wapinzani, John Mnyika akiwemo, John Heche akiwemo na wengine, walienda Ikulu wakapeleka mambo 31. Katika mambo 31, 29 yameshafanyiwa kazi.
Kasoro mambo mawili.
Yale mambo mawili na yenyewe yameshafanyiwa kazi. Nisikie vizuri, yameshafanyiwa kazi. Tatizo la haya mawili yanahitaji mchakato wa kibunge.
Ambapo bunge lenyewe litaenda
Litaenda kuyapitisha hayo mambo mawili. Kwa hiyo Dr. Samia huyu mtu, hebu fikiria mtu, unajua huyu mtu mwenye upendo hivi, ana hekima, anawasikiliza, anawapenda, alafu mtu mmoja au watu wawili kwa sababu ya bangi zao na ukichaa wao wanatufanya sisi wote wa Tanzania ni fyatu.
ana hekima. Ni sahihi. Sana. Sana.
Haiwezekani hata kidogo. Na ninawaambia leo, mimi na rafiki yangu Kombo, Kombo ni rafiki yangu sana.
Ni sahihi.
Mimi bahati nzuri hapa tumetengeneza muunganiko mzuri sana.
Kabisa.
Kwa sababu wewe ni upande wa pili Zanzibar, mimi ni upande wa bara.
Bara.
Sasa leo tunatangaza na tusiogope.
Ni sahihi. Kabisa, hakuna kuogopa.
Tutangaze kwamba adui namba moja, adui namba moja wa taifa hili ni Tundu Lissu.
Ni Tundu Lissu.
Kwa sababu Kombo, si tuna wake hapa Tanzania, tuna watoto, tuna ndugu zetu.
Kabisa. Kabisa. Kabisa.
Eti leo watu wahuni, kibaraka wa Ubelgiji, kibaraka wa Ubelgiji amepewa pesa na Ubelgiji, eti aje kulichafua taifa letu afu sisi tufurahie?
Kibaraka ambaye amepewa pesa Ubelgiji. Mjinga kabisa.
Mjinga kabisa. Yaani mimi naomba niseme kuanzia leo nimetangaza.
Tumetangaza vita.
Ujue wakati mwingine nikwambie Kombo, usiogope. Hao watu wa usalama ni wakubwa, tunawaheshimu, vyombo tunaviheshimu, lakini sio kila kitu wanachokijua, na ndio maana wanamchukua mama ntilie wanamweka mtaani kuwapa taarifa.
Anaogopa Mungu. Ni sahihi. Kabisa. Sana. Ni sahihi.
Na ndio maana mimi niliibuka nikamwambia Mheshimiwa Rais, hao watu hao wanajiteka wenyewe, na ndio wamempiga Mzee Ali Kibao.
Sawa sawa.
Nikamwambia dokta alisema, Rais Samia alisema, na nikamwambia pale Arusha kwenye hoteli wametangaza vita kuhakikisha wewe hautawaliki.
Ni sahihi.
Na rais alisema hiyo taarifa imetoka kwa Yona wa Chalinze.
Ni sahihi. Ni sahihi. Ni sahihi.
Unaona? Sasa leo sisi tuna taarifa nyingi zaidi na mtazipata.
Na watazipata.
Huyo Lissu huyo si anajidai sasa hivi anatengeneza watu kwamba nchi ifanyiwe machafuko, nchi ifanyiwe, wanafanya vikao, na muda sio mrefu tunaanza kuwaumbua. Na kuanzia leo tunawaambia Watanzania wala hatutanii, tuko very serious.
Mkituona
Vikomenti vyenu 10 hivyo tukaneni, havitusumbui, lakini siwezi nikakubali taifa hili tuende kwenye machafuko.
havitusumbui. Havitusumbui. Likadidimia kwa ajili ya kiumbe.
Rais Samia ana busara sana. Tuna rais kipenzi cha watu. Watu wamekula futari. Hivi umeona?
Nimeona sana.
Watu wamefuturu.
Sikukuu watu wamejaliwa.
Rais, walemavu wameishi, wameenjoy leo. Yaani sikukuu hizi ziishe sasa tuanze kupigana vita kwa sababu ya Lissu na Heche.
Ni masikitiko yale.
Leo Lissu amemtukana Mbowe. Lissu na Heche wamemtukana Mbowe. Hivi umesikia? Heche anamwambia Mbowe eti punda, anatolea mfano punda alipokuwa amembeba Yesu alikuwa anamshangilia. Ile alipotoka pale Yesu aliposhuka punda wakamzomea. Yaani Mbowe alipotoka kwenye Chadema anazomewa sasa hivi.
Ndo kama hicho.
Hapo Lissu akatukana wale wa petitioners, wale vijana waliotoa petition ya kukataa wanataka kugombea. Wale vijana wanasemaje? Tundu Lissu na Heche waligombea na wakashinda ubunge enzi hizo na walitangazwa na tume.
Sawa sawa. Ni sahihi.
Sasa leo kwa nini wanaona wao wale vijana wana nguvu kwenye majimbo yao? Kwa nini Lissu na Heche hawataki wagombee? Wanataka kuleta uasi, no reform. Kwa nini? Wao wako tayari kugombea kwa tiketi ya Chadema.
Ni sahihi.
Tuendelee.
Mimi naweza nikasema kitu kimoja. Wanasema kwamba wako tayari kuwa waasi.
Ya, wako tayari.
Wanasema kwamba wako tayari kukinukisha.
Wako tayari.
Mtu namna hii unapaswa ujiulize mambo matatu mpaka mawili. Pesa za kutaka kufanya vurugu anazipata wapi? Kwa sababu Nimemsikiliza Mzee 30 siku ya jana. Kipindi kwa kwenye mkutano wa TCD.
Kisiria.
Yes. Alisema hivi, kama Tanzania vyama vyote tuliungana na Ukawa, tukaunda kitu kinaitwa Operation Ukuta, tukashindwa. No reform no election. Wanakwenda kutumia mbinu gani? Sasa kama anasema Tundu Lissu, na maana pale katika mazungumzo yake inawezekana kamjibu Mzee 30 kwamba wanaenda kuwa waasi. Unajua hii kauli moja nzito sana. Ni kauli ambayo inatia mashaka sana watu wengi. Ndio maana tunazungumza ifikie hatua hawa watu wasichekewe sana. Unajua mtu ukimpa uhuru sana wa kuzungumza anaweza kawatia hofu mpaka ambao wasiokuwa na hatia.
Kweli kabisa.
Mpaka ambao wasiokuwa na hatia. Msajili na yeye aingie kwenye jukumu hili kuangalia, je, chama cha siasa haya ndiyo malengo yake? Kama kinaonekana chama hiki cha siasa hakina malengo mema na taifa letu, kifutwe, vitabaki vyama 18. Vyama 18 havitutoshi.
Havinatosha.
ACT haipo, CUF haipo, NSSR haipo, ADC haipo.
Ipo. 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 Vyama vyote 18, 18 vipo.
Vipo. Ndio maana kikitoka chama kimoja sasa ilikuwa 19. Kitabaki Chama cha Mapinduzi na vyama vingine vingi tu.
Vingi tu, yeah.
Kwa nini waendekezwe watu kama hawa? Inawezekana, hofu yangu mimi inaweza kwamba inawezekana ukimwona mtu mpaka anatoka nje anazungumza kwamba yuko tayari kuwa muasi, inawezekana tayari ameshapanga mission.
Mission imepangwa wapi? Kombo. Hivi unajua kuna kitu kinaitwa tone tone sasa hivi. Tone tone sio kukusanya zile hela.
Pesa za wananchi zile.
Lissu anadanganya umma wa Watanzania. Wazungu huko wameshampa hela. Yaani Lissu ana hela ya kuingiza nchi hii vitani. Sasa wakatengeneza mkakati ionekane hela ni tone tone.
Ili ionekane wanahela.
Lakini kiuhalisia huyu jamaa alikaa muda mrefu Ubelgiji akitafuta kila mkakati kuhakikisha taifa hili alikai pamoja, na ndio maana miaka 6 nyuma Dr. Slaa alipata wapi nguvu ya kuandika kwenye kitabu chake?
Kwamba kaingia mkataba na mashetani.
Ameingia mkataba na shetani kuhakikisha taifa hili linapigana.
Ni sahihi.
Ndio maana hawa jamaa wamekuja wamechomekea tone tone.
Kumbe wana mikakati yao mingine.
Wana mikakati yao ya kutengeneza uasi katika taifa hili
Mimi niwaambie tu Watanzania kitu kimoja leo. Hii bendera yetu hii ni bendera nzuri sana duniani kote. Ni bendera nzuri yenye mvuto kuliko bendera zote duniani.
kabisa.
Tusijaribu kumuunga mkono Tundu Lissu. Mmeweza kusikia maneno ambayo amezungumza Yona kwamba tone tone ni mkakati ambao tayari ulishatengenezwa.
Ulishatengenezwa.
Huu ni ushahidi tu kwamba huu ni ushahidi kwa muda mfupi. Jamani, tusijaribu kubadilisha bendera ya taifa letu. Na mimi niseme tu watu wenye kazi zao maalum wasipuuzie haya maneno, wasiwachekee.
Sawa sawa. Usicheke kabisa na taifa hili.
Ukiwachekea hawa maumivu tunakuja kuyapata sisi baadaye, kwa sababu unajua mtu anapokuwa na hasira kiasi hichi anawatengeneza.
Kabisa.
Kuna kizazi fulani anakitengeneza, kizazi kitukutu. Mbona mtu fulani anasema hivi, ngoja tujaribu na sisi twende hivyo, ushanifahamu? Kwa hiyo anatuharibu vichwa vijana. Unajua wanaweza kachukua kawaida, ila kwa wataalamu wa psychology wanaona kwamba Tundu Lissu anawalisha sumu. Unajua kuna Watanzania ambao wapo wametulia kimya, vijana hao wanakula zile sumu na kutaka kuamini. Mimi ona nilipita sehemu moja licha tu comment. Kuna mtu mmoja akaniambia, "Wewe jamaa, si ndio unamteteaga Samia wewe?" Sasa nikaambia usiseme Samia, sema Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ni Daktari Samia Suluhu Hassan.
Wa Tanzania.
Akasema vitendo vyote vile. Sema mwanangu, angalia vizuri wewe, ushanifahamu? Nikamwambia wewe, hebu niambie. Nikamuita kabisa, njoo. Kama unaweza kuniumiza njoo.
Sawa sawa.
Wewe kati ya Daktari Samia Suluhu Hassan na Tundu Lissu, nani amekupa faida wewe? Mimi hakuna aliyenipa faida. Wewe nikamwambia wewe una ubavu sasa hivi, una pikipiki hii hapa. Na nimepata taarifa ya kwamba kuna watu wananidokeza hii pikipiki ya mkopo. Hii pikipiki ni ya mkopo wa halmashauri.
Halmashauri huo.
Ushanielewa?
Mama amewashushia mkono.
Ndio maana mama ndo kakuletea faida baadaye. Unajua kaka, unajua shida wanasiasa, wanatujaza sumu, wanatujaza maneno. Kwa Gaddafi.
Libya walijaziwa sumu. Gaddafi kaondoka, leo wanakufa watu mamilioni na mamilioni.
Gaddafi. Na njaa imeshida.
Njaa ipo kubwa Libya, Tripoli kule watu hawakaliki.
Shida.
Hali ni shida sana kwa watu kama wakina Tundu Lissu. Lakini mimi nimalizie kwa kukuambia ndugu yangu kitu kimoja.
Niambie.
Wewe unajua uchaguzi wa Kenya.
Naujua.
Kenya walikuja hivi hivi. No reform, no election.
Mzee Moi akaondoka madarakani na chama chake kaacha KANU, akaingia Mwai Kibaki. Mambo yamebaki yale yale. Yaani mabadiliko yote wameyafanya, yote wamekubaliana, tumekubaliana. Mwai Kibaki akamaliza na watu wake, akaingia madarakani. Kuingia madarakani, kaanza misukosuko na wenzake. Vurugu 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 vurugu, wakaenda kwenye vurugu, kaingia mwingine Uhuru Kenyatta. Wakasema sasa tumekubaliana, Uhuru Kenyatta ndiye alivyoingia, ameweza kuingia madarakani. Vurugu zikaanza.
Tena.
Vurugu vurugu vurugu, William Ruto. William Ruto naye mabadiliko. Leo Kenya inakalika.
Haikaliki.
Ndio maana nakwambia hivi, hizi nyingine ni porojo. Hawa wanachukia leo Lissu amepewa Ikungi pale. Kuna kitu kimefanyika Ikungi.
Hakuna.
Chadema walituambia wenyewe viongozi wa Chadema wakasema, wewe jamaa huyo tulimpitisha urais kwa sababu tulijua tunashindwa, ni kichaa, alishindwa kuongoza. Kwa hiyo viongozi hao viongozi wetu wachukue hatua, wasimwachie huyu mtu.
Wasimwachie huru.
Tuna familia sisi, tuna watoto wetu sisi. Wengine hao watapanda ndege hao.
Kwa sababu ubaya zaidi unakuja wapi Yona? Yeye Tundu Lissu anaweza akazungumza kwenye mdomo kwa maana hii moja kwamba anaitisha serikali, anawatishia viongozi, wakatokea watu wenye nia ovu ya taifa, wakatumia upenyo ule ule, wakapita.
Wewe wakapita, wakatuvuruga.
Nani mwenye matatizo ni nani?
Taifa.
Ni taifa ndio tunapata matatizo.
Sisi ndio tupata matatizo.
Kwa watu kama wasipewe hizi nafasi ya kuzungumza maneno kama haya, wachukuliwe hatua mapema.
Wachukuliwa hatua.
Kwa hiyo jamani, sisi tumezungumza muda mrefu sana. Tunashukuru sana, hatuna la ziada.
Hatuna ziada.
Tunashukuru sana, ila tumuunge mkono rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tumpe mitano tena.
Tanzania,
Tutaendelea kumtetea rais wetu, hatutokoma pale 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 pale.
uchaguzi huko pale pale. Msambaa mmoja akishindwa kuleta bidhaa sokoni, soko halifungwi. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Asante, utaniambia maana yake baadaye.